Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hotuba yetu ya leo yenye anwani juu ya subira katika dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya utangulizi mkubwa, Shekhe ameanza akisema ya kwamba hakika ya Qur'ani tukufu imetubainishia sisi ya kwamba subira imekuwa ikienda sambamba katika nafsi za mitume alayhimu salatu wassalam, na lau kama mitume wasingekuwa na hiyo subira wasingepata daraja kubwa ya uongozi. Na kwa sababu hii wamesema wasemaji ya kwamba falaula dhalika ma kana au ma kanu aimma, lau si kwa kutokana na hiyo subira waliokuwa nayo manabii wasingekuwa viongozi. Fasabrun waliyaqinun, basi kwa subira na kuwa na yaqini na kile unachokifanya, tunalu aimma fi dini, ndio uongozi unapatikaniwa katika dini kutokana na subira. Kisha baada ya hapo shekhe anastadili aya ndani mwa kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala inayothibitisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uongozi hao pale aliposema waja'alna minhum a'immatan yad'una biamrina lamma sabaru, na tumewafanya miongoni mwao kuwa ni viongozi ambao wanaongoza katika amri zetu pindi pale walipokuwa na subira, na wakaa katika aya zetu wenye kuziyakinisha. Ndugu zangu, manabii alayhi salatu wassalam walikuwa na subira ya hali ya juu inayokwenda sambamba katika kazi zao za dawa. Kisha shekhe akaanza kuielezea subira akiwa anawataja au anasoloza au analeta baadhi ya visa vya manabii alayhimu salatu wassalam ambao wao walivuta subira katika kazi yao ya dawa. Anaanza shekhe kwa kuleta kisa cha Nabii Allah Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam, pale ambapo Nabii Allah Ibrahim alipooteshwa na Mola mtukufu ya kwamba akiamrisha amchinje mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Ibrahim ameoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaamrishwa amchinje mwanawe Ismail. Na siku zote ndoto za mitume hazina uongo wala ubabaishaji, na ni ndoto za kweli. Nabii Allah Ibrahim anamwambia mwanawe Ismail, ewe kitoto changu, mie nimeoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeona anni adhbahuka, kwamba mimi ninakuchinja. Nabii Allah Ibrahim anamwambia Ismail, madha tara, unaonaje ya Ismail kwenye ndoto hii? Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam anajibu kwa mapana bila wasiwasi, akimwambia ya kwamba, akimjibu baba yake Nabii Allah Ibrahim, if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin, tekeleza lile ambalo liloamrishwa na utanikuta mimi ni katika watu wenye kuvuta subira. Kisha shekhe anaendelea anatoa mfano wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kama mnavyojua Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa Akiona hakuna mwanachuoni zaidi yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha ya kwamba kuna mcha Mungu mmoja huko yuna elimu zaidi yako. Akataka kujua na kumuona huyo mcha Mungu mwenyewe ambaye mwenye elimu kubwa, naye si mwingine bali ni Khidri alayhi salatu wassalam. Musa alipokutana na Khidri akamwambia, mimi nataka kujifunza kwako. Khidri akamwambia, innaka lan tastatia ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri pamoja nami. Musa alayhi salatu wassalam akamjibu Khidri akamwambia kwamba satajiduni insha Allahi sabiran, insha Allah utanikuta kuwa mie ni mwenye kusubiri, wala asi laka amra, na wala sitoasi amri yako yoyote. Kisha shekhe anaendelea kutupa kisa kingine cha Nabii Allahi Ayubu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia Nabii Allahi Ayubu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabu. Sisi tumemkuta Ayubu kuwa yuna subira, na kama kuna waja wenye ubora na neema, Nabii Allahi Ayubu ana neema kubwa ya kusubiri. Ayuha alahibba, akaendelea shekhe akasema, wa Ismaila wa Idrisa. Anaendelea kutaja visa vya mitume wengine juu ya subira, anasema na Ismail na Idrisa naye kullun, wote hao minasabirin, walikuwa ni wenye subira. Ayuha alahibba, fal anbiya'u jami'an, basi mitume wote alayhimu salatu wassalam, kanu ahla sabri, walikuwa ni watu wenye subira kubwa. Ayuha alahibba, fanabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa mwenye subira kubwa kiasi kwamba alikuwa anasimama kwenye visimamo vya usiku kiasi kwamba hali inampelekea kuwa mzito mpaka miguu yake inavimba. Mama Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi ujionei huruma wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Mama Aisha, falan akun abdan shakura, sawa pamoja ya kuwa mie nimesamehewa madhambi yangu yajao na yaliyopita, basi ndo nisiwe tena mja miongoni mwa waja wenye kushukuru. Ayuha alahibba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye subira katika dawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba fasbir ala ma taqulun wahjuruhum hajran jamila, vuta subira kwa hayo wanaoyasema na achana nao, wahame muhamo ulio mzuri. Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavuta subira kwa wale anaowalingania, wale anaowafikishia dawa. Sio wote watakaokubali, sio wote watafata dawa yako. Wapo miongoni mwao watakaokuona na kukubeza ya kwamba wewe huna maana. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum. Ayuha al-ahibba, huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye subira katika dawa. Lakini si hivyo tu, alikuwa mwenye subira katika maneno makali anayoambiwa na watu walio karibu yake. Mfano wa hayo ni pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kugawa ghanima, mali ilipotekaniwa katika vita, anagawa, akajitokeza aliyejitokeza akasema ya kwamba mgao huu hapakusudiwi kutakiwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia yule bwana ya kwamba waihak, ole wako, vipi wewe? Kama mie sikuwa mwenye uadilifu, ni nani baada yangu atakuwa mwadilifu zaidi? Kisha hadithi ni ndefu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akafikia hatua akafuta michanga uso wake, kisha akasema kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam yeye amekuwa ameudhiwa zaidi zaidi na hivi, lakini fasabara, laqad udhiya akthara min hadha fasabara, Ameudhiwa Nabii Allah Musa zaidi yangu na watu wake zaidi yangu, lakini pamoja na hayo Musa alayhi salatu wassalam alikuwa mwenye subira. Ayuha alahibba, katika hutuba yake ya pili shekhe anaendelea anasema ya kwamba mitume alayhi salatu wassalam muamala wao na Mola wao ulikuwa ni kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, kuvumilia katika kazi ya dawa. Basi hivi hivi walinganiaji wote, maduati kwa ujumla, wanatakiwa wafuate mitume alayhi salatu wassalam, wawe na subira katika dawa, wawavumilie watu wao, kwa sababu huenda hao nao walingania wakawa na haya na yale. Kwa hiyo maduati kwa ujumla wao wanatakiwa wafate taratibu na njia za mitume alayhi salatu wassalam. Kisha shekhe akazungumza mengi, lakini kwa ufupi akamalizia hutuba yake ya pili kwa ushairi ambao amesema ya kwamba la yahmilu alhiqda man ta'lu bihi rutabu wala yanalu alula man tab'uhu alghadabu innal afa'i wa in lanat malamisuha inda taqallubi fi anyabiha al'atabu qad yashiqu almar'u man mala lahu fi yadihi wa yakrahu alqalbu man fi kaffihi aldhahabu ma qimatu an-nasi illa fi mabadi'ihim la almalu yabqa wala alqabu warutabu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.